Roho hizi Bwana ambazo umezileta katika nyumba yako, wacha Bwana zikashibishwe na wewe, na Bwana kupitia kwa neno hilo ukapate kuwakomboa na kuwasimamisha mahali palipo na nafasi. Na ni katika jina la Yesu nikipinga kila falme, kila roho ambazo huachiliwa kwa anga kuteka ufahamu wa watu wako wakati neno linaendelea, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaalika uwepo wako, wafungulishe masikio yako ya rohoni, ili Bwana wakapate kupokea na kusikia kutoka kwako, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wageni, majina yangu ni Mchungaji Gloria Maganga, nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa roho yangu. Nampenda Yesu, ni mambo mengi amenitendea, hata kunipa kibali na uzima kwa ajili ya siku ya leo. Ni kwa neema yake na kibali chake. Wengi wamelala katika barafu, wengi ni wagonjwa, lakini mimi na nyinyi ambao tumeingia katika nyumba ya Bwana, Bwana ametuwezesha. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Napenda kushukuru Mungu pia kwa wageni wale ambao wametembea katika kanisa letu. Kuna wengine hawakuja huku mbele. Nilitembea nikiwa pastoral, nikajuana nao na tukakubaliana kwamba leo wakaweze kuja waniletee wajukuu wangu nikaweze kuwabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Si Waanglikana hivyo ndivyo tulivyo. Yule ambaye hakuja asimame tu awevu. Bwana Yesu asifiwe.
Aje mbele, aje mbele.
Aje mbele. Amen. Kwa dakika moja congregation ikaweze kukuona.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rachel Chao, mimi ni mkaaji wa Kwa Punda, nitakuwa mshirika wenu.
Amen. Amen. Karibu sana mami. Katika kazi zile simpigie mchungaji wenu makofi. Amen. Si mnaona kanisa limeongezeka. Sasa ako na watoto wawili na mme wake. Si hao ni watu wanne wameongezeka kwa kanisa letu. Amen. Kwa hivyo tunafanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nitaomba ndugu Fondo asimame. Bwana Yesu asifiwe. Fondo nimempatia chao akaweze kusimamia watoto wake, Fondo na mke wake. Alikuwa hana wasimamizi, ili msimwone Fondo mkauliza ni vipi vipi. Kwa hivyo yeye na mke wake nimewapatia wale wajukuu akaweze kuwaongoza katika njia ya kumjua Mungu na kusimama nao katika safari yao ya imani ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizo ni baadhi ya kazi tunapoenda, si lazima mtu akuje. Tunapojua huyu ni mmoja wetu, alikuwa pale Mother Church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Na wale ambao hawakunipatia date zao za watoto wao za kuzaliwa, wakaweze kunipea baada ya ibada, ili tukitayarisha certificate tukaweze kuzitayarisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia wiki ijayo nitakuwa likizo, lakini hiyo first week na second week nitakuwa within Mombasa, lakini hiyo third week nitaenda kidogo nyumbani alafu nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukiwa na jambo lolote, nitaacha wale ambao watahakikisha kanisa linaendelea vizuri. Ndugu Carlos Juma akiwa ni senior wetu mchungaji, ataongoza wenzake kuangalia kwamba mnapata ibada nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanapangana, na kukiwa na any activities ambazo zitakuwa zinaendelea hapa kanisani. Atakuwa na delegate ikiwa kama ako kazini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumebarikiwa, tuko na walei wachungaji wanne na pia tuko na mwanafunzi kwa mwezi huu. Kwa hivyo hakutapunguka kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na pia dada Joyce Kazungu akiwa ni Vicar's Warden pia atakuwa in charge kuhakikisha masuala yote ya kanisa hili wakishirikiana na ndugu Carlos na PCC kwamba kanisa halitakuwa na gap yoyote wakati nitakapokuwa likizo. Na iwapo kama kumekuwa na jambo ambalo litahitaji my attention, msikose kuniambia ili tukaweze kushirikiana. Simu yangu itakuwa iko open 24/7. Bwana Yesu asifiwe. Vile vikundi vya inaitwa MCDT vikaendelee, na ikiwa kama mmeweka mmesave pesa zenu za kutosha, mnaweza kukopeshana kidogo kwa sababu ya kuboresha ninio zenu, zile biashara zenu ama mambo yenu yale mnayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na youth, kama tunahitaji ripoti zenu, tunatakiwa kila group ikuwe na faili yake. Kwa hivyo utaandika ripoti yako, kama wewe ni chairperson ya youth uniambie, kama ni Mothers Union, kama maana hizo ni vitu za baadhi ya vitu ambavyo tuliulizwa wakati ule wa auditing. Kwa hivyo na pesa zenu mkikusanya mnazidirect kwa treasurer pale, anaziweka akiandika, kama ni shilingi 10 yenu iko pale, atakuwa anajua. Wakati ule mnahitaji anaweza kuwapatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika neno letu. Tulisomewa Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Luka ama Yohana?
I
Kwa Yohana.
mean Yohana, the Gospel according to John chapter 3 kuanzia verse 1 to 8. Alafu tutaenda tena kwa Mark chapter 1 verse 4 mpaka hapo verse 11, 4 to 11. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa wewe umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili na mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma uendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyozaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka huo mstari wa 8, inasema, Yohana alitokea akabatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba lililoondolewa la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakaziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi Kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akasema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuelegeza kudumu ya viatu vyake. Mimi nilibatizwa kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Neno hili ni neno nzuri juu yetu, ikiwa leo ni siku ya ubatizo. Tunaona katika hii injili ambayo tumesoma ya kuwa Yohana alibatiza watu katika mto Yorodani. Na hata Bwana Yesu, ukiendelea hapo mstari huo wa 9, Yesu pia aliweza kwenda mahali pale na akabatizwa na Yohana. Kwa hivyo ubatizo kwa mwanadamu ni kitu muhimu sana, na ndiposa yeye alibatiza kwa maji, lakini Kristo anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na ndiposa tukirudi katika hiyo Injili ya Yohana sura hiyo ya 3, tunamuona Nikodemas akimwendea Yesu usiku akimuuliza maswali ya kwamba yeye ni kwa njia gani anatenda mambo yale aliyokuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba katika hali hiyo alipokuwa akinena na yeye, Yesu akamwambia ya kwamba, akamjibu akamwambia ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemas akamwambia, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Nasi kama Nikodemas tunajiuliza hayo maswali, tutapataje kupona? Tutapataje kuokoka? Tutapataje kukombolewa ikiwa kama hatujamjua Kristo vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu. Leo tutabatiza na maji, ishara ionekanayo kwa nje, lakini Kristo anataka roho zetu. Tunapozikabidhi kwake, Kristo atatukomboa, atatutenganisha na dhambi. Tunaona Yohana Mbatizaji alipokuwa anabatiza, alikuwa akiwaambia tubuni, tubuni ili mkapate kuokoka na mkapate kupokea ufalme na uzima wa milele. Asubuhi ya leo tunapokaribia sakramenti ya ubatizo kwa watoto wetu na hata yule mmoja ambaye ni mtu mzima, tunahitaji kuungama dhambi zetu. Ni mambo mengi tumefanya, mambo mengine tumezaliwa nayo, dhambi zile za asili, na Bwana anataka tunapoziungama basi tukaweze kufanyika kuwa wana wa Mungu, tukaweze kufanyika kuwa Wakristo na kumjua Yesu na kumkubali na kumkiri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapo katika verse 5, katika hiyo John chapter 3 verse 5, Yesu anaendelea kumwambia. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Sote kama Wakristo tunahitajika kuzaliwa mara ya pili, kumkubali Yesu, kumpokea, kujitenganisha na yale madhabahu ya kimila na ukoo, matambiko yale tulifanyiwa. Tunapokuja kubatizwa hapa, tunatakasika, tunapokea ishara ya msalaba ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Anaendelea kusema verse 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hivyo utu wetu wa nje huu unaoonekana, tulizaliwa katika hali ya kuwa mwanadamu kwa mwili. Hata Kristo mwenyewe alizaliwa kupitia kwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho yake iliingia the spirit na ikawa ikafanyika mwanadamu ili aje atimilishe mambo yale, akamilishe kile Mungu alichokuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona hapo katika Marko, hapo katika Marko hapo huo mstari wa 7 hapo wa mwisho, anasema ya kwamba Kristo, Yohana anaambia watu wale waliokusanyika mahali pale, Kwamba Kristo yeye atakuja kufanya nini? Atakuja kubatiza na nini? Kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tunamwona ni kitu kiungo kizuri, ni kiungo ambacho ni pila yetu sisi inayotuongoza, inayotusimamisha wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu wakati Kristo alipokuwa anasulubiwa alisema nini? Mimi ninaondoka, ninaenda kwa Baba, lakini mtakaponiona nimechukuliwa kwenda juu, basi nitawaachia Roho Mtakatifu. Akaambia wale watu ambao wale mitume waliokuwa nao mahali pale, wakakusanyana mahali pamoja mpaka wakati ule Roho Mtakatifu aliposhuka na kuingia ndani yao, na wakatoka kila mmoja akifanya huduma vile alivyokuwa amepokea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yule tunayeambiwa kwamba tuzaliwe kwa Roho Mtakatifu ni lazima. Basi Mungu atusaidie. Maana Roho Mtakatifu hakai katika mwili ambao ni mchafu. Roho Mtakatifu hakae mahali ambako unamdauti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Nicodemus alikuwa ni kama anafikiria huyu anafanya kwa njia gani? Maana kule walikuwa na maroho ya utambuzi, walikuwa na maroho ya upelelezi wakati wa karne ile. Sasa akamshangaa huyu, hatumuoni akienda kule, akiingia kule kwa mganga, hatumuoni akienda pale kuambiwa yale yaliyo mbele yake, lakini anasimama akiwekelea mtu mkono anapona, akisimama akisema ombea hii mikate tuweze kufeed the multitude, anafanya hivyo. Basi yeye hakuwa amejua siri ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Holy Spirit ndani ya maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, ambaye ndio hapa Nicodemus anaambiwa, atatuongoza. Atafungua haya macho yetu ya ndani yakaone macho yale ya kiroho. Ikiwa ulikuwa unaona, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisimama na Mungu vizuri, ukitembea na Mungu vizuri, the Holy Spirit atakuwa anakuwezesha kutambua yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji. Anaendelea hapo akisema, usistaajabu kwa kuwa nalikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Tunapozaliwa mara ya pili, tunajitenganisha na yale yote ambayo yalikuwa kinyume na maisha yetu. Kwa hivyo kunao uwezekano leo, na nina imani kwamba tunapobatizwa, yule mtu wa kale tuliozaliwa naye atatenganishwa na maisha ya hawa ambao wameletwa hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kupitia kwa imani. Roho Mtakatifu ikiwa utamchochea, unahitaji kuomba. Lazima ukuwe wewe ni mtu wa kuomba sana. Lazima uwe ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu. Lazima uwe ni mtu unakuwa na ushirika na wenzako, kama vile tuna hizo HBC zetu, ushirika wetu wa kina mama, wa kamba, ushirika wa kanisa, kushiriki hata na watu wengine wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika ushirika, Mungu hushuka na kutimilika katika wawili ama watatu waliokusanyika katika jina lake. Wakati mwingine umejitenga, unamuita Mungu pale, huna ushirika na mtu yoyote. Hata hiyo mara ya pili unasikia kunalo kanisa, kunao ubatizo, miaka nenda miaka rudi, umeketi pale, haukuji ukapata kutambua ama kuongea. Kama unaogopa mchungaji, ongea hata na mzee wa kanisa, hii siri ya kuzaliwa mara ya pili ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujivisha ujasiri ili Mungu akapate kutenda kazi ndani yetu. Maana palipo na Roho pana mwana ambaye ni Yesu Kristo, na yeye atatusimamisha. Kama kanisa tunamhitaji Yesu, tukaweze sote kukua kwa safina ambalo ni kanisa lake la kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wametoka katika dini mbalimbali, na nataka kusema ikiwa wewe ulibatizwa, ubatizo ni moja. Juzi nilipokuwa nasema nataka majina, mwingine akaniambia nilibatizwa. Nikamwambia kama ulibatizwa kwa maji, huo ni ubatizo tosha. Lakini kama ulienda ule wa mshumaa pale ukawekewa mshumaa, ukaambiwa uzunguke vile unazunguka vile tunavyosikia hizo story, huo si ubatizo. Uje nikubatize na nyumba yako.
Tunahitaji kufundishana. Na ubatizo, mtu anapokuwa mama, juzi tuliongea na dada yule pale amesimama pale ambaye anabatizwa. Nikamwambia baada ya hii na wale wengine kina mama Kenoa, kila Jumapili tukimaliza ibada tukue na ushirika na wao, ili wakapate kulijua hili neno, wakajue maana ya ubatizo ni nini katika maisha yao na hata katika kuwa wa Mwanglikana. Maana hayo mambo mengi siku hizi tuna omit, tunasema ni neema na tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili tukaweze kutenda mapenzi ya Mungu. Na mara nyingi dhambi tunaungama dhambi, lakini hatuziungami vizuri. Unapokuja kwa ubatizo unaondolewa ile dhambi, alafu unamkubali Roho Mtakatifu, unamkubali Kristo kuwa mwokozi wa roho yako. Unapomkubali atatembea na wewe siku zote za maisha yako, hata kupungukia. Unapokuwa na dhoruba atasimama, atakwambia simama, endelea mbele, hata kwambia ubakie mahali pale. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya kukataa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lile tulilo nalo sasa tunahitaji kutubu, maana ni mambo mengi tunayoyafanya ambayo hayampendezi Mungu. Na ndiposa wakati mwingine Roho Mtakatifu analia kwa kuugua, kwa sababu anapoangalia mambo ya wanadamu, mwanadamu amepotoka. Kama huyu alikuwa na mambo yake, si mnajua, alikuwa kama ni rushwa, alikuwa anapokea, alikuwa anapofanya mambo mengi, na ikaenda ikafikia mahali akasema enough is enough, wacha nikamfuate Kristo ili nikaweze kukombolewa na nikaweze kupokea uzima wa milele. Bwana Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema, amejaa neema. Anataka tu tumwambie hapa mimi ninatubu. Na kutubu si kwa mwaka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. We need to confess our sins before God 24/7, kila siku. Hata mimi asubuhi nilipoingia mahali hapa, nimekuja nikapiga magoti, mchungaji wangu wa kutoka BHI na yeye akakuja akapiga magoti, tukaomba tukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipopanda kwa matatu, nimeangalia TV imewekwa pale, wamama wanacheza uchi pale. Nikaanza na mimi nilikuwa nimejiombea kwa nyumba. Nikafunga macho yangu nikajaribu kudisconnect, lakini bado hizo nyimbo zinanio. Nikafunga macho, nilipofika pale Checkers nikasema nishukisheni hapo. Nikakuja nikimwambia Bwana nitakase. Nimeona, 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 nimeshirikishwa. Nimeona na haya macho yangu ya nje. Nikatubu, nikatubu. Nilipofika hapa hata sikuja madhabahuni. Nimepiga magoti pale, nikaomba msamaha, nikatubu na nikatubu, nikamwambia Bwana, wacha uwageuze wale walio katika ile matatu, wawe wanatuwekea nyimbo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukiingia tukaweze kuingia na ule, yani uwepo. Nimeanza kukaribishwa kwa barabara hata nikiingia katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo kutubu ni kila siku. Usipotenda wewe dhambi unashirikishwa. Usipotenda wewe, uko na simu yako, unatumiwa kitu, unashtuka, unaangalia, alafu unatamani. Hivyo si umeshirikishwa? Hujatoka, hujatembea ukaenda nje, lakini mahali ulipo dhambi inakufuata na unakuwa connected kwa ile dhambi. Sasa kudisconnect ile dhambi ni kutubu. Tukiomba msamaha kama vile tuna nanio Yohana alivyosema, tutapata msamaha wa Mungu na tutakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kupitia kwa imani, unatubu kwa imani kwamba Mungu anaona na anatenda. Na kupitia kwa hiyo tutaona mambo mengi ya ajabu yakitendeka kwa watoto wetu, kwa bwana zetu na wake zetu na hata wanarika wetu. Mungu atusaidie ili tukapate kuwa watu wa kumjua Mungu na kumpenda na kutembea katika safari ya wokovu, maana si ya leo na kesho, ni ya miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiseme mimi niliokoka sasa nimepona. Unaposema umepona, pale kuna kagapu pale, unatakikana uombe ufill that gap. Lakini ikiwa kama maombezi hakuna, umezaliwa mara ya pili, huna neno ndani yako, huna chochote imani, utakuwa wapi? Sikifika pale tarumbeta ikipikwa, tunaenda kule mahali kule kwingine jehanamu. Tamanio langu na ombi langu ni kwamba sote Tukaweze kumjua Mungu, na ikifika ule ufalme wa mbinguni ambao tumeambiwa, tumeahidiwa, tukaweze kuwa na baba yetu kule mbinguni. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Na tuombe. Mungu wetu tena na baba yetu, Bwana, tupe kusimama kwa ajili ya kukujua wewe na kutaka kuzaliwa mara ya pili. Bwana, tazama Nicodemus alitamani kuzaliwa mara ya pili na akakufuata. Tazama watu wako hao wameingia katika nyumba yako ili kutaka kukujua zaidi na hata Bwana kusamehewa dhambi zao. Bwana, tusaidie ili tukaweze kuendelea kutubu na kukujua na kuenenda katika mwenendo wako, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe.